Much awaited state of Palestine by 142 nations.
The speaker's microphone has been cut off.
Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi. Kuna tukio kubwa sana liliweza kutokea kwenye mkutano maalum kabisa ambao ulifanyika jijini New York, Marekani, kuhusu mustakabali wa taifa la Palestina. Hii ni kwenye Umoja wa Mataifa. Kwenye mkutano huo, tukio kubwa ambalo lilitokea na ni la kusikitisha ni Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kuweza kuzimiwa kipaza sauti kwenye mkutano huo alipokuwa akielezea swala zima la Palestina, lakini vile vile akiilani Israel kwa kiasi kikubwa sana. Ungana nami nikufahamishe nini ambacho kilitokea. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameibua mjadala mzito katika duru za kidiplomasia baada ya kipaza sauti chake kuzimwa ghafla wakati akihutubia mkutano maalum jijini New York kuhusu mustakabali wa taifa la Palestina. Ramaphosa, ambaye taifa lake limekuwa mstari wa mbele kupinga sera na mashambulizi ya Israel dhidi ya Palestina, alikuwa akieleza kwa ukali kuwa yanayofanyika Gaza ni mauaji ya kimbari yanayoendeshwa na kufadhiliwa na mataifa makubwa ya Magharibi. Katika hotuba yake, Ramaphosa aliwalinganisha Wapalestina na Waafrika Kusini wa enzi za ubaguzi wa rangi, akisema kuwa ukuta, vizuizi na masharti ya kijeshi vinavyowekwa na Israel dhidi ya Palestina ni kioo cha wazi na kile ambacho makaburu waliwafanyia wananchi wa Afrika Kusini kabla ya uhuru wa mwaka 1994. Tunachoshuhudia Palestina leo si tofauti na tulichopitia Afrika Kusini. Ni utawala wa kikoloni na kibaguzi unaonyima taifa jingine haki ya kuishi, alisema Ramaphosa kabla ya kipaza sauti chake kuweza kuzimwa. Tazama hii mtazamaji jinsi ilivyokuwa.
Much awaited state of Palestine by 142 nations.
The speaker's microphone has been cut off.
Baada ya kuweza kumtazama hapo Ramaphosa alivyozimia kipaza sauti na hadi kufika hatua ya kuweza kuondoka, rais huyo alisisitiza kuwa suluhisho pekee la amani ni kuanzishwa kwa mataifa mawili, Palestina na Israel, kwa misingi ya mipaka ya mwaka 1967. Hata hivyo, alikosoa jumuiya ya kimataifa kwa kushindwa kusimamia makubaliano hayo, hali iliyowaacha taifa moja pekee, Israel, likiwa limepewa nguvu kubwa huku Palestina ikibaki bila sauti. Ramaphosa alisema ni lazima kuondolewa vizuizi vyote vinavyozuia taifa la Palestina kujitawala, ikiwemo ukuta unaotenganisha ardhi ya Palestina na Israel pamoja na vituo vya ukaguzi vinavyowakandamiza raia. Pia alitaka kuachiliwa kwa wafungwa na mateka wote wanaoshikiliwa na Israel. Wakati akionekana kuongeza hasira na kutaja moja kwa moja kwamba Israel imekuwa ikipokea kinga kutoka kwa Marekani na washirika wake, ghafla kipaza sauti chake kilizimwa. Tukio hilo lilitokea mbele ya wajumbe wa mataifa mbalimbali wakiwemo viongozi wa Ufaransa na Saudi Arabia ambao ndio waliodhamini mkutano huo. Kitendo hicho kimeibua maswali makubwa. Je, kilikuwa ni kosa la kiufundi au ni jaribio la makusudi kuzima sauti ya Afrika Kusini inayopinga vikali sera za Israel? Tangu kuanza kwa vita vipya Gaza, Afrika Kusini imekuwa miongoni mwa mataifa machache yanayochukua hatua kali dhidi ya Israel. Tayari imeshapeleka kesi katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ ikishutumu Israel kwa kuendesha kampeni ya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina. Aidha, Afrika Kusini imekuwa mstari wa mbele katika mikutano ya Umoja wa Mataifa ikisisitiza kuwa mataifa ya kaskazini yamefeli kwa kushindwa kuchukua msimamo wa haki. Kwa kufananisha hali ya Palestina na historia ya ubaguzi wa rangi Afrika Kusini, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa anaendeleza urithi wa Nelson Mandela ambaye mara kadhaa alikariri kuwa uhuru wa Afrika Kusini haujakamilika mpaka Palestina pia iwe huru. Tukio la kuzimwa kwa kipaza sauti cha Ramaphosa limezua gumzo kubwa, likionekana kama ni ishara ya jinsi mjadala kuhusu Palestina unavyodhibitiwa na nguvu za kisiasa duniani. Kwa sasa macho ya dunia yako kwenye Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kimataifa.
Kwamba kitendo ambacho Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amefanyiwa kimetafsiriwa kama ni ubaguzi wa rangi na baadhi ya wanadiplomasia duniani, na wengine wameona ni kwa jinsi gani mataifa ya Afrika ambavyo yamenyimwa sauti katika jumuiya ya Umoja wa Mataifa, yakionekana kama ni mataifa ambayo hayana nguvu, hayana ushawishi, hayana nafasi kwenye kuzungumzia masuala mazima ya kidiplomasia katika dunia. Lakini nini ambacho kilisababisha hasa kipaza sauti cha Cyril Ramaphosa kiweze kuzimwa? Moja ilikuwa ni kauli kali dhidi ya Israel. Ramaphosa alitaja wazi kuwa Israel inafanya mauaji ya kimbari Gaza, kauli nzito sana kwenye jukwaa la kimataifa, hasa mbele ya nchi zinazoshirikiana na Israel kijeshi na kiuchumi, mfano Marekani na mataifa mengine ya Magharibi. Lakini mbili ni kumtaja Marekani na washirika wake. Alipokaribia kuhusisha moja kwa moja Marekani na mataifa magharibi kwamba ndiyo yanayofadhili na kulinda Israel kisiasa, hapo ndipo alizidi kuvuka mstari mwekundu wa diplomasia. Kauli kama hiyo inaweza kusababisha mvutano wa moja kwa moja na mataifa makubwa. Ndiyo maana walichukua hatua ya kuweza kumzimia kipaza sauti pap ghafla ili asitishe kuweza kutoa hotuba yake. Lakini namba tatu ni shinikizo kutoka kwa waandalizi. Kwa kuwa mkutano uliandaliwa na Ufaransa na Saudi Arabia, kuna uwezekano kulikuwa na shinikizo la kisiasa kuhakikisha hotuba haina lugha ya mashambulizi dhidi ya Israel ili kudumisha usawa wa kidiplomasia. Lakini sababu ya nne ilikuwa ni kulinda maslahi ya kiusalama. Baadhi ya wachambuzi wanaamini kuzimwa kwa kipaza sauti ilikuwa mbinu ya kudhibiti hasira za kisiasa zisizozua mjadala mkali zaidi ndani ya mkutano, ambao lengo lake lilikuwa kujadili suluhu la amani badala ya kutoa nafasi kwa shutuma kali. Kitendo ambacho Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameweza kufanyiwa kwenye mkutano huo ulioandaliwa rasmi na Saudi Arabia pamoja na Ufaransa kwa ajili ya kuweza kujadili kwa jinsi gani mambo ambayo yanatokea Palestina yanakwenda kuamriwa hivi karibuni. Sasa Ramaphosa baada ya kuzimiwa kipaza sauti aliamua kuweza kuondoka na akapigiwa makofi, kisha kamera ikamulika ujumbe wa Afrika Kusini ambao ulikuwa umefika pale. Kwenye skrini mtazamaji utakuwa unajionea hapo kitu ambacho kilitokea katika mkutano huo muhimu kabisa ulioweza kuzungumzwa siku za hapa nyuma kidogo. Na kufuatia hali hiyo imeweza kuibua sitofahamu kubwa sana kimataifa, wachambuzi mbalimbali wakiona kama huu ni ubaguzi mkubwa ambao umeweza kufanyika, lakini ni kuonyesha kabisa kwamba Afrika haina nafasi kwenye majukwaa ya kimataifa kwa namna ambavyo kitendo hicho kimeweza kufanyika kwa Rais Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, kuweza kuzimiwa kipaza sauti. Na Cyril Ramaphosa baada ya kuona hivyo akaamua tu kuondoka zake na kuacha kuhutubia na kumaliza moja kwa moja, licha ya kuwa hakuwa amemaliza, lakini aliambiwa kwamba kipaza sauti kimezimwa, hivyo anatakiwa aweze kuondoka. Kuna sauti ilitoka ya kiongozi aliyekuwa akimonita mkutano huo. Mtazamaji, kufuatia tukio hili ambalo limetokea, share maoni yako kwenye comment ili tujue umeguswa kwa kiasi gani dhidi ya tukio ambalo amefanyiwa rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Mimi naitwa Victor Moshi na hii ni Zone Media.